Je, huwa unaangalia motivation videos, videos za hamasa hapa YouTube au sehemu nyingine yoyote ile, lakini at the end of the day unashangaa like bado hauhamasiki, like bado hauchukui hatua, like bado unakuwa unmotivated. Unaweza kuwa motivated bado wakati unasikiza, wakati unaangalia video, right? Unaweza kuwa unakuwa so excited wakati unaangalia video, then from there after that hakuna ambacho kinachotokea. Baada ya hapo tu hakuna ambacho kinatokea, you're not taking action, you're not doing anything katika kile ambacho umeelezwa kwenye hiyo video. So kama isha kutokea and you're asking yourself why, kwa nini inatokea hivyo, then kwenye video hii nitashare na wewe kwa nini motivation video hazifanyi kazi kwako. Well, acha tu nikwambie ukweli kwamba hii sio mojawapo ya video hiyo. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zaidi Gomero. Kwenye channel hii na share naye masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Hivi ushawahi kushangaa kwa nini unaangalia motivation videos, videos zenye hamasa hata hapa kutoka kwangu kwenye channel hii au sehemu nyingine, lakini bado maisha yako yapo vile vile, au unapata hamasa na kuwa na unashawishika, lakini unaboresha maisha yako kidogo tu, labda inaweza kuwa 3% au 5% au 10%, labda una experience mafanikio kidogo au pesa kidogo, lakini unashindwa kufanikisha kile ambacho ulikuwa unatamani kuwa nacho, right? So unaangalia motivation videos, unaangalia videos zenye hamasa na kueleza jinsi ambavyo unatakiwa kuweka akiba, na kueleza jinsi ambavyo unaweza kutumia njia fulani kuweza kufanikiwa, na kueleza jinsi gani ambavyo unaweza kuwa mjasiriamali bora, na kueleza jinsi gani ambavyo unaweza kufikia siri fulani za watu ambao wamefanikiwa na ukafikia pale ambapo unatakiwa kufika. But at the end of the day, mimi nabaki tu kama mtu ambaye nawasilisha kile ambacho mimi nimepitia au kile ambacho mimi natumia au kile ambacho mimi nachokifanya, ili na wewe uweze kufanya vile, uapply sasa kwenye maisha yako ya kweli na uanze kufanyia kazi zile hatua au siri au njia ili uweze kufika sehemu fulani. So unakuta mtu anaweza tu akabadilisha maisha yake 3% au 5% au 10% baada ya kuangalia hiyo video, au labda ana experience mafanikio kidogo au pesa kidogo, lakini anashindwa kufanikisha in full yale malengo au kile ambacho alikuwa anatamani kuwa nacho. Acha tu nikwambie kwa nini motivation video hazifanyi kazi. By the way, kama umekuwa ukifuatilia kazi zangu au kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video yangu na umeanza kunifuatilia sasa hivi, acha tu nikwambie hiki kuwa nina watu wengi ambao wananifuatilia na kuniambia, Zahir, wewe unatushawishi sana, you are such inspirational. Acha nikwambie kitu, mimi sipo hapa kwa ajili ya kumotivate wewe. Wewe pekee ndiye ambaye unaweza kujimotivate kabla mimi sija kumotivate. Wewe pekee ndiye ambaye unaweza kujipa hamasa kabla mimi sijaanza kukupa hamasa. Na huu ni ukweli. Mimi acha nikwambie tu ukweli kuwa kitu ambacho unatakiwa kufanya, mimi ambacho ninachofanya ni kuambia ukweli tu, unatakiwa kufanya hivi ili kufanikisha malengo yako, unatakiwa kufanya hivi ili kufanikiwa, unatakiwa kufanya hivi ili kuwa mtu bora, unatakiwa kufanya hivi kuwa na maisha bora, unatakiwa kufanya hivi ili upitie kitu fulani, ili ufanye kitu fulani, ili ufanikiwe kitu fulani, right? Sipo hapa kwa ajili ya kumotivate. So unachotakiwa ni kufanya kama ukiwa na skills, ukiwa na ujuzi fulani, ukiwa na uwezo fulani, uchanganye na my motivation, uchanganye na zile video ambazo wewe unaona kama mimi nakumotivate, au njia ambazo nazokupa, au watu ambazo nazokupa, au siri ambazo nazoshare na wewe katika nyanja mbalimbali ili uweze kufikia malengo yako. So ukicombine ile motivation au ile hamasa ambayo nakupa, ukicombine na skills ambazo zipo nazo, then boom, unaweza kufikia malengo makubwa katika kile ambacho unachokitaka. Just imagine nakwambia jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza pesa online. So kama ukiwa na skills ya jinsi ya kuanza kutengeneza pesa online na ukafuata zile njia ambazo mimi nimekuelekeza, then it's a boom, unaweza kutengeneza pesa online. So sipo hapa kwa ajili ya kumotivate. Mimi nakueleza ni jinsi gani ambavyo unapaswa kuweza kufikia hapa, kuweza kufikia pale, kuweza kufanikisha hili, kuweza kuwa mtu bora, kuweza kuwa na maisha bora. Siko hapa kwa ajili ya kumotivate, siko hapa kwa ajili ya kufanya hivyo. Acha tu kweli hapa. Ni mara ngapi unaangalia videos, motivation videos, videos zenye hamasa za kwangu au za watu wengine mara kwa mara, then baada ya hapo unakuwa motivated na nini unafanya? Hakuna unachofanya zaidi ya kuwa motivated bas, right? Unaweza kuwa motivated baada ya pale unaangalia, I mean wakati pale unapoangalia video, baada ya pale you are not taking action, au chukui hatua, au combine skill ambayo uko nayo na zile njia ambazo unazokupa. So unachokosa muda mwingine inaweza kuwa ni skill, kwa hiyo unabaki tu na motivation, that's it. So motivation, kila mtu anaweza kuwa na motivate, kila mtu anaweza kuwa na motivation ndani yake, kila mtu anaweza kuwa motivated. So ukicombine ile motivation ambayo uko nayo, ukicombine na kile kitu ambacho nimekupa, ukawa na skills ya kitu fulani, ukijumlisha kwa pamoja, then unapata kitu kimoja kikubwa sana ambacho kinaweza kubadilisha maisha yako. So usijiulize mara kwa mara kwa nini motivation videos hazifanyi kazi kwangu, kwa nini videos za hamasa naziangalia sana YouTube, Angalia sana sehemu mbalimbali, lakini hazifanyi kazi kwangu. Hii ni kwa sababu hauko tayari kuchukua hatua katika yale ambayo mara kwa mara unayasikiliza, mara kwa mara ambayo unayasikia. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa anasikiliza video fulani ambayo ina motivate, labda ina njia fulani na siri fulani, ana note down. Baada ya pale video kuisha, anafunika na arudi tena kuanza kupitia yale ambayo aliyoandika ili kuanza kuyachukulia hatua. Then anaangalia video nyingine, the same thing, anaandika anafunika, anaangalia video nyingine, anaandika anafunika, right? So at the end of the day anaona hakuna improvement katika kile ambacho anachokifanya, hakuna improvement katika zile video ambazo anaziangalia, right? So kwa sababu gani motivation videos hazifanyi kazi kwako? Ni kwa sababu unakosa skills, kwa sababu unakosa motivation ile ndani yako. So anza sasa ku build up ile skill. Kama unataka kutengeneza pesa online, una skills gani ambayo mimi nikakumotivate jinsi ya kuweza kutengeneza pesa online, ukaicombine ukapata kitu kimoja kikubwa sana ambacho kinaweza kubadilisha maisha yako. So unapoangalia motivation videos, unapoangalia videos zenye hamasa, zinakupa nguvu fulani, right? Zinakupa hamasa fulani ambayo unakuwa too excited, na kinachofanyika baada ya hizo video tu zinakupumbaza kwa sababu you're not taking action, kwa sababu you always think that Zahir yuko pale kwa ajili ya kunimotivate, kwa sababu wewe mwenyewe ile motisha ndani yako hauna. So ukicombine motisha yako, ukija na kuleta mimi kile ambacho nilichokupa, nilichokufundisha, nilichokumotivate, ucombine na skill ambayo uko nayo, then unatengeneza kitu kimoja kikubwa sana. Kaka yangu, dada yangu ambao unaangalia hii video, so kama umekuwa ambaye unafuatilia sana motivation videos, unaangalia sana inspiration videos, kama ni kwenye channel yangu, kama ni kwenye channel zingine, kama ni kwa motivation speakers wengine wa ndani wa nje and all that kind of stuff, but you still the same, uko pale pale, there's nothing change in your life. You have to take action from now. Combine motivation ambayo uko nayo ndani yako, anza kujimotivate mwenyewe. Yes, you can do this. Ukija kuchanganya motivation yangu ambayo nakupa na njia, nakupa na hatua, nakupa na siri mbalimbali za kuweza kufikia malengo yako, za kuweza kufanikiwa, za kuweza kuwa mtu bora, za kuweza kuishi maisha bora, ukacombine na skill ambayo uko nayo, we are going to take a different story hapa siku za usoni. So fanya hivyo. Kwa sababu gani motivation hazifanyi kazi kwako? Ni kwa sababu hii ambayo ninakupa leo. Take action massively katika malengo yako, take action massively katika kile ambacho unachojifunza kila siku. Ni motivation videos mbalimbali, kwenye inspiration stories mbalimbali, kwenye inspiration speeches mbalimbali. Anza kuanzia sasa, sio tunabaki motivation videos hazifanyi kazi kwangu, so motivation videos hazifanyi kazi kwangu is garbage, so siwezi tena kuangalia. No, au combine skill yako na motivation uko nayo ndani na njia na skills mbalimbali ambazo unapewa kutoka na watu ambao wanawasilisha ule ujumbe. That's it. Ndio maana uko hapo hadi leo. So anza sasa kuchukua hatua ya kufika ile sehemu ambayo unahitaji kwa kufanya hivi ambavyo ninavyokuambia. By the way, kama umeenjoy somo hili, kama umeenjoy video hii, then hakikisha unashare kwa watu wengine ili wapate kujifunza zaidi, lakini pia hakikisha una like video, lakini kama bado hujasubscribe right now, then subscribe na bonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. And by the way, tuna lengo kubwa sana as G Online, so tunaomba tusaidie kuweza kufanikisha tufike subscribers 100,000. So kama wewe number one fan, kama ni mtu ambaye umekuwa ukifuatilia, kama bado hujasubscribe, so make sure subscribe right now, kwa sababu utakapofika huko utaniwezesha mimi kuweza kutengeneza videos nyingi sana zenye ubora mkubwa sana, na siwezi kufundisha masomo mazuri zaidi na zaidi na zaidi, tuweze kupata collaborations za watu wakubwa, waweze kuleta njia mbalimbali, waweze kutueleza siri mbalimbali za kuweza kufanikisha malengo yetu, na wote tuwe kitu kimoja, na wote tuwe na fikra chanya, na wote tuwe na lengo moja, as kama G Online inavyosema, G Online, positive mind, vibes and life. So fanya hivyo kwa sababu ni njia pekee ya kuweza kunifanya niweze kutengeneza content nzuri zaidi. So in the meantime, see you in the next video.
It's not a game, it's a rage thing.